Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subulallah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, ndugu zangu, kazi niliyopewa ni kumkaribisha shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Walid Ibn Sheikh Al-Hadi Umar. Na wallahi mimi katika vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwake ni kuwa koti la ushekhe wa mkoa alilolivaa halikumbadilisha, amekuwa yule yule kama alivyokuwa kabla ya kuwa nani, shekhe wa mkoa. Amezidi kupendeza. Sheikh Yusuf anasema amezidi kupendeza. Sallallahu alaihi Muhammad. Na katika hili nakumbuka maneno ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu mara alipopewa nafasi ya ukhalifa wa kuwa khalifatul muslimin, zikaanza kelele katika mtaa, katika mji wa Madina. Abu Bakari amekuwa khalifa hivi sasa tena haji kutukamulia maziwa tena wanyama wetu. Abu Bakrin akasikia haya maneno, akazungumza maneno haya yanayosema kuwa mimi nitaendelea kuwa yule yule Abu Bakrin, wala yughayyirani min amri alkhilafati shay'un, wala yughayyirani min amri alkhilafati, na hakuna chochote kitakachonibadilisha katika mambo ya ukhalifa. Mimi ni Abu Bakr ni yule yule. Kwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi nikimuona nakumbuka maneno ya nani? Ya Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini Sheikh Samiri amezungumza maneno mazito ambayo ndio lubu tasawuf. Lubu tasawuf ndio kiini cha tasawuf. Mmoja wa wasemaji wakati anazungumzia tasawuf alisema, bali tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna. Hii ndiyo lubu tasawuf, ndiyo kiini cha tasawuf. An tasfuwa bila kadarin, ni moyo wako kuwa ni msafi. Na ndio maana hata ilipokuja katika ile sura wakati anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa thiyabaka fatahhir, ikaja thiyabu kwa maana ya qalbu, kwa maana wa qalbaka fatahhir, na moyo wako ufanye nini? Usafishe. Kwa hiyo bali tasawufu an tasfuwa bila kadharin, tasawufu ni kuwa safi bila ya uchafu. Wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba, na uwe katika maisha yako ni mtu usiyekuwa na makuu kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayyidal mutawadhi'in, alikuwa yuko hana makuu hata katika familia yake ndani. Siku moja Umar ibn al-Khattab aliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamkuta Mtume ameinama kama farasi, kama punda, Al-Hasan wal-Hussein wamempanda katika mgongo wake. Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini akiwaambia wale wajukuu zake, ni'mal farasu tahtakuma, nyie Al-Hasan wal-Hussein, hakuna farasi bora kama huyo farasi mliyempanda. Mtume akamwangalia Umar akamwambia, wa ni'mal farisani huma, sallallahu alaihi Muhammad. Na kama kuna wapandaji bora wa farasi, hakuna kama hawa waliokuwa katika mgongo wangu.